Twaomboleza kwa kuwa si Muumba wetu, kwa kutojali ushauri wake.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo ameiandaa tukaweze kujadiliana mawili matatu kuhusu neno lake. Kwa majina naitwa John Kifuto. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nashiriki na kanisa la Deliverance Church Gachoka. Iko katika barabara ya highway kutoka Embu kwenda Kiritiri, na hapo ndipo mahali huwa tuna worship. Ukipata nafasi unaweza kuungana nasi hata Sunday inayokuja tuweze kusemesana mawili matatu kuhusu huyu Mungu, na Mungu atazidi kutubariki. Bwana asifiwe. Siku ya leo ningetaka tukaweze kusoma maandiko. Inaonekana katika Wafalme wa Pili, kifungu cha 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Mahali pale ndipo ujumbe unatoka, na nimeweka kichwa yake ikiwa kuna ushindi jangwani na ni jangwa ya kiroho. Nimegawa ujumbe wangu katika viungo vitatu, na nitaweza kusielezea jinsi ilivyo ili tukaweze kuinuka katika maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji, ukiwa mahali ulipo, ningetaka ukafungue masikio yako ya kiroho ili tukaweze kusemesana pamoja ninaposoma maandiko ya siku ya leo. Nitaanza kusoma. Wakati huo Naaman alikuwa jemedali wa jeshi la mfalme wa Aramu. Alikuwa mtu mkuu mbele ya bwana wake na aliheshimiwa sana kwa sababu kupitia yeye Bwana alikuwa amewapa Aramu ushindi. Alikuwa askari shujaa, lakini alikuwa na ukoma. Panapo siku hizo vikosi kutoka Aramu walikuwa kwenda na vikawa vimechukua mateka msichana kutoka Israeli. Naye akamtumikia mkewe Naaman, akamwambia bibi yake, kama bwana wangu angelimwona nabii aliyeko Samaria, angeponywa ukoma wake. Bwana asifiwe. Nitaruka niende mstari wa 7. Mara mfalme wa Israeli alipomaliza kusoma barua, akalarua majoho yake na kusema, je, mimi ni Mungu? Je, mimi naweza kuua na kuvua tena? Kwa nini huyu mtu anamtuma mtu ili nipate kumponya ukoma wake? Tazama jinsi anavyonitafuta kuanzisha ugomvi nami. Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli alikuwa amerarua majoho yake, akatuma ujumbe huu kwa nini umerarua mavazi yako? Mwamuru mtu huyu aje kwangu, naye atajua kwamba yuko nabii katika Israeli. Kwa hiyo Naaman akaenda akiwa na farasi wake na magari yake, akasimama malangoni mwa nyumba ya Elisha. Elisha akatuma ujumbe akamwambia, nenda ukaoge katika mto Yordan mara 7 na nyama ya mwili wako itapona nawe utatakasika. Lakini Naaman akaondoka akiwa amekasirika na kusema, hakika nidhani kwamba angetoka hije asimame na kuliita jina la Bwana Mungu wake na kuweka mkono wake juu ya mahali pagonjwa aponye ukoma wangu. Je, hapana bahari mito ya Dameski si bora zaidi kuliko mito yoyote Israeli? Je, singeweza kuoga ndani ya hiyo mito na kutakasika? Basi akageuka na akaondoka kwa hasira kuu. Watumishi wa Naaman wakamwendea na kumwambia, baba yangu, kama huyo nabii angekwambia kufanya jambo lililo kubwa, je, ungelifanya? Je, si zaidi sana basi anapokuambia oga na utakasike? Hivyo akashuka na kujisamisha ndani ya mto Jordan mara 7, kama vile huyo mtu wa Mungu alivyokuwa amemwambia. Nayo nyama ya mwili wake ikapona na kutakasika, na mwili wa kama mwili wa mvulana mdogo. Nitafika hapo. Bwana atubariki. Kama vile nimesema ya kwamba nitaweza kuigawa viwango vitatu na niweze kuzielezea ili tukaweze kujifundisha mawili matatu mahali pale. Nataka kuanza kuelezea kifungu cha kwanza ambaye tumeanzia na kusema ya kwamba Naaman alikuwa jemedali wa majeshi, alikuwa anaongoza wanajeshi mahali na alikuwa anawapa ushindi wanapoenda vitani. Na pahali pale alikuwa analeta ushindi wa ajabu mpaka akaweza kupata sifa. Lakini maandiko ikimalizia katika hiyo kifungu inasema ya kwamba alikuwa na ukoma. Ukoma ulikuwa ni vidonda zilikuwa zimejaa kwa mwili, na hizo vidonda wakati mwingi zilikuwa zinakatakata viungo vya mwili. Unapata saa nyingine kidole moja imekatika, asubuhi yake inafuatia ingine, na hata pia kulikuwa na harufu ilikuwa inapita mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni maisha ambayo haikuwa ingemfurahisha mtumishi Naaman, kwa sababu ilikuwa maisha ilikuwa na aibu, na akawa sasa ako katika hiyo hali, na alikuwa amejaribu mambo mengi. Naamini katika ulimwengu wa kiroho alikuwa amefanya mambo kadha kwa kadha akijaribu kutafuta uponyaji, lakini hakuweza kufaulu. Wakati mwingi si kama wanadamu mambo inapotukumba, hasa wale ambao hawajamjua Mungu, huenda wengine wanakimbilia kwa waganga, wengine wanaenda kutafuta msaada mahali pale, na unapata ya kwamba hawawezi kufanikiwa kwa sababu zile njia wamepitia sio njia halali. Hii zile njia wamepitia ni njia ambazo asiambatani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wengine wanakimbilia hata kwa ndugu zao wakitafuta msaada, lakini unapata mahali pale hawawezi kufanikiwa kwa sababu ile njia wametumia ni njia ambayo haiambatani na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo kifungu ya kwanza ninaongea mbali yake, na ninataka kuzindisha nikisema ya kwamba ukoma ni wa aina nyingi. Huenda ikawa uko pale ofisini umeajiriwa kwa serikali mahali na umebahatika pale pesa ya kueneza miradi katika serikali imeingia kwa ofisi, na badala ya kuzitumia vile zinastahili, unagawa kiwango kingine unaweka kwa mfuko wako, na unapata ya kwamba mahali pale umekeuka amri za Mungu kwa sababu hapo umeimba. Haleluya. Na hiyo ni ukoma, na inafika mahali inakuwa na mimba yake, inafika mahali inaanza kutoa harufu mbaya. Maana kuna wakati utakuwa na watoto, na wakati watoto watakapokomaa wataingiwa na hiyo roho ya wizi, na utaanza kujuta ukijiuliza, kwani nilifanya huyu Mungu namna gani? Na ni ile matunda ulipanda ukiwa pale katika ofisi, we ukawa mtu wa corruption kila pahali, na matunda yale sasa imefikia watoto wako, unajuta usiku kwenda kwa mwingine. Haleluya. Ni wewe umepanda, ni wewe unakula yale matunda sasa, wacha kunugunika. Lakini siku ya leo ningetaka kukuonyesha kwamba bado kuna suluhisho, bado kuna njia. Maana hii dhambi ilitupata wakati Adam and Eva walikosa kutii sheria za Mungu pale katika shamba la Edeni. Haleluya. Na tukapatwa na hiyo rahana, iliingia tu automatic, maana huo ndio mzazi wetu wa kwanza. Na tukawa tumepata kuraanika, tumeweza kurithi lahana za mababu zetu. Hata uende ikawa wewe unaimba sio kupenda kwako, hata uende ikawa unafanya usherati sio kupenda kwako, labda unarithi baraka ambazo zimetoka mbali sana kutoka kwa mababu zetu na manyanya zetu mahali pale, maana tuko connected mahali pale. Haleluya. Lakini sitaki ukufe moyo mpenzi, kwa sababu bado kuna ushindi ambaye Mungu ameuandaa. Hiyo ni kifungu ya kwanza, kama vile nilikuwa nimesema ya kwamba nitaielezea. Wacha kwanza niifikishe mahali pale, wacha niingie katika kifungu ya pili. Kifungu ya pili inatuonyesha ya kwamba katika boma ya Naaman palikuwa na msichana ambaye alikuwa ametekwa nyara mahali pale na akafanywa kuwa mfanyikazi mahali pale akiwa Muisraeli. Na huyo msichana huenda ikawa alionekana saa nyingine yeye ndiyo wa mwisho katika ile boma, hata hakuwa na heshima yoyote, hata hakuwa na hupo lolote akilinganishwa na ile familia ya mtumishi Naaman. Lakini kuna kitu kilikuwa ndani yake ambayo ni kitu ya maana sana. Haleluya. Maana huyu ndiye msichana ambaye aliweza kutambua ya kwamba huyu Naaman ako na shinda. Na shinda ile pale Naamini ya kwamba ni harufu alisikia tu akiwa pale kwa meza. Ni harufu alisikia tu inapita mahali pale. Akaanza kuuliza kwani kuna panya ameoza mahali. Lakini ikawa sio vile, ni mtu amegonjeka vidonda ambazo zinaleta harufu, hata msaa zingine inatoka mahali pale. Na akaanza kumhurumia. Ule msichana akaanza kumhurumia. Akajua ya kwamba katika Israeli kuna nabii anaweza kumponya. Na hapo sasa wakaanza kusemezana na mkewe, na ndipo siku iliweza kufika akaweza kuelekezwa mahali. Bwana asifiwe. Nataka kusema ya kwamba huyu msichana ni mfano wa Yesu. Vile Yesu alikuja hapa duniani ikiwa muujiza ambaye Mungu aliweza kumtendea mwanadamu. Ukiangalia katika Yohana 3 mstari wa 16 inasema ya kwamba kwa jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee, ili yote atakayemwamini asipotee bali akuwe na uzima wa milele. Mfano wa Yesu pale katika msichana ndiye amefanyika kuwa daraja ya uponyaji wa Naaman. Ndiye amepata sasa heshima. Naaman yako chini kidogo sasa, kwa sababu huyu ndiye ako na suluhu, huyu ndiye ako na mwangaza wa kumwelekeza Naaman mahali ambapo kuna uponyaji. Hiyo ni kifungu ya pili kama vile nilikuwa nimesema. Kifungu ya tatu inasema ya kwamba wakati Naaman alipofika pale kwa mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha, aliambiwa na Elisha, enda ujichove katika mto Jordan mara 7 na ukoma wako utaweza kupona. Haleluya. Na hapo ninaona Naaman anaweza kuleta mawazo yake pale pia yeye, maana yeye ni shujaa wa majeshi. Anasema kule kwao Dameski kuna mito hata iko na maji mengi kushinda mito ambayo iko katika Israeli. Kuna mito iko pale Dameski inaonekana iko na maji masafi ambayo hata haiwezi kulinganishwa na mto Jordan. Lakini wacha nikwambie mpenzi msikilizaji ya kwamba sio mito yote inaweza kuleta uponyaji. Sio maji yote inaweza kuleta uponyaji. Sio biashara yote inaweza kukuletea ushindi. Sio biashara yote ambayo inaweza kukuelekeza kwa Mungu. Ni ile tu ambayo inaambatana na maandiko. Ni ile tu ambayo inaendanisha na mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Sio maisha tu unaishi tu maisha tu ya kawaida. Hapana, usiishi maisha ya kawaida. Ishi maisha ambayo inaweza kuambatana na neno takatifu la Mwenyezi Mungu. Usisame katika ulimwengu, maana ulimwengu uko na system zake. Ningetaka ukaweze kutambua kwamba kuna ile mapenzi ya Mungu ambayo unastahili kuambatana nayo. Kuna ile mapenzi ya Mungu inastahili kuongoze katika maisha yako yoyote unaishi hapa duniani. Usiishi kulingana mawazo yako. Ukienda katika mawazo yako peke yako utakufia mahali pale. Utapata changamoto ambazo hazitaweza kukufanikisha katika maisha yako. Haleluya. Ni lazima uambatane na sauti yake Mwenyezi Mungu. Ni lazima uambatane na neno lake Mwenyezi Mungu. Ni lazima uende kanisani mahali ambapo kunahubiriwa neno takatifu la Mungu mwenyewe. Hata sio kanisa zote unaweza kufika mahali pale uelekezwe katika njia takatifu. Maandiko inasema ya kwamba wakati Naamani alipoingia pale katika mto Jordan, mwili wake uliweza kutakasika. Bwana asifiwe. It's all about utakatifu. Maisha yako wacha ikamalizia na utakatifu. Unapofanya biashara zako za kila siku, angalia kama umemalizia na utakatifu. Angalia kama umemalizia na mapenzi ya neno la Mungu. Maana ikiwa hautamalizia na mapenzi ya neno la Mungu, utakuwa umeondoka katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa mahali ulipo mpenzi msikilizaji, mimi nakusihi tu ukaweze kutafuta mahali unaweza kujifix katika neno la Mungu ili ikuwe ndilo linakuongoza katika maisha yako. Maana likikuongoza utajipata uko salama, utajipata uko sawa sawa. Na nitafika hapo. Bwana akubariki. Ningetaka kama hujaokoka uombe ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, niokoe, mimi ni mwenye dhambi. Nataka ukafute majina yangu katika kitabu ya kuzimu na uiandike katika kitabu ya uzima wa milele, na useme amen. Umepata kuokoka jioni ya leo na Mungu akubariki. Ningeomba ukatafute kanisa ambalo liko karibu nawe, ambalo linahubiri kwa roho na kweli. Mahali pale utaweza kusaidika, mahali pale utaweza kujengeka kiroho, mahali pale utaweza kuinuka.
Mahali pale utaweza kupata kuendelea vyema katika maisha mapya. Haleluya. Nitafika hapo. Bwana atubariki. Wacha tuombe maombi ya mwisho. Baba wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukisema ni asante hata kwa neno lako ambalo ulikuwa umeliandaa siku ya leo tukaweze kulisikiza. Ninaomba Mungu ukazidi kumnenea mtumishi wako akiwa mahali alipo, ili akaweze kufahamu jinsi ulivyo. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.